Tunakualika tufundishe neno lako katika jina la Yesu, amina. Leo tunaangalia kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu kama ilivyo jina lake ni kitabu cha mahesabu. Mungu anamwambia Musa wahesabu wana wa Israeli na Mungu anafanya hivyo. Mfano kabila la Ruben walikuwa ni 46,500. Aliwahesabu makabila yote na kabila la Lawi pia alilihesabu. Safari inaendelea, tunaona watu walidai nyama, wanataka Mungu awape nyama, kwamba kule Misri walikuwa nakula matango, walikuwa nakula vitunguu saumu, walikuwa nakula vitu vizuri. Mungu akawapa nyama ya wali. Safari iliendelea na tumeona kuna sehemu Musa alikuwa anasemwa vibaya na Miriam pamoja na Haruni. Mungu alikasirika sana, akampa Miriam ukoma, ambapo safari ya kuendelea kwa siku 7 mpaka Miriam alipotakasika ukoma wake, safari ndipo ilipoendelea. Tunaona katika Hesabu 13 na 14 Mungu anamwambia Musa atume wapelelezi 12 katika ile nchi ya Kanaani. 10 wanarudi na taarifa mbaya, wawili tu ambao ni Caleb na Yoshua ndio wanarudi na taarifa njema. Mungu anakasirika sana kwa sababu wale 10 waliorudi na taarifa mbaya ndio walioaminika na watu, kiasi kwamba walitaka kuwapiga mawe Caleb na Yoshua ambao wamerudi na taarifa njema. Mungu akamwambia sasa, sikia, ile siku 40 ambazo ndizo mlizotumia kuipeleleza nchi, mtazunguka wote katika jangwa hili kwa muda wa miaka 40 mpaka mtakapokufa wote. Watoto wenu tu pamoja na Caleb na Yoshua ndio watakaoingia nchi ya ahadi. Na ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu Musa na Haruni pia walikufa jangwani kwa sababu Mungu alikasirika, hawakumtii katika maji ya Meriba. Kwa hiyo Mungu wale pia nao Musa na Haruni pia walikufa jangwani. Safari iliendelea. Tunaona kuna sehemu ambapo walianza tena kulalamika kwamba Mungu anawapa chakula dhaifu. Mungu alikasirika sana, akawatumia nyoka. Musa akamsihi Mungu. Mungu akamwambia sawa, tengeneza nyoka wa shaba umning'inize juu. Yeyote atakayemtazama yule nyoka wa shaba ndiye ambaye hatakufa. Kama ilivyo leo Yesu Kristo amening'inizwa pale msalabani. Yeyote atakayemtazama Yesu, kwa sababu pia amefufuka, ataokoka na atakuwa na uzima wa milele. Kitabu cha Hesabu pia tunaona kwamba Haruni alikufa. Haruni alikufa katika kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu pia tunamwangalia mtu anaitwa Balak, alikuwa mfalme wa Moabu. Tunamuona pia na Balaam. Balak anamwambia Balaam amlaanie wana wa Israeli. Mungu anamwongea na Balaam, anamwambia usiwalaani kwa sababu nimekwisha kuwabariki. Na Balaam kweli anawabariki wala hawalaani. Balak anakasirika.